Ni kwamba madhumuni yetu ni kuwaelimisha viongozi hawa waliokuja hapa. Ni viongozi kutoka kwenye kata. Kata kama nilivyosema, tuna kata 20, tunaenda kugombea, tunaenda kwa ajili kusimika viongozi kule chini ambao lazima tupate viongozi wote kutoka wa vijiji na vitongoji. Na kwa kata zetu hizi 20 tumejiandaa vizuri, na mgeni wetu Mr. Mahenge atatoa semina hiyo kutuelekeza mambo ya kisheria, mambo ya uhamasishaji, mambo ya kuweka viongozi ambao wanafaa. Manake serikali ya vijiji na vitongoji ni viongozi wale ambao wanafaa. Tunatoka hapa tulipo kwa sababu hatuna kijiji hata kimoja ambacho tunakiongoza, hatuna kitongoji chochote ambacho tunakiongoza. Hii imetokea kwa uchaguzi ambao ulivurugika, ambao ulikuwa mbaya sana wa 2020, ambao wa serikali za mitaa, ambao walisema kwamba viongozi wote hawajui kusoma na kuandika. Kwa hiyo tuko zero, lakini tumejiandaa kwenda kushinda. Ni kikosi ambacho tunaenda kupambana na CCM na vyama vyote. Ni haki yetu ambayo ni ya kisheria. Tunaamini uchaguzi wa 2024 hautavurugika. Mimi ninachowaomba wananchi, tujitokeze kwenye hizi chaguzi, na ninakupitia kwa nafasi yangu kama mwenyekiti wa BAWACHA mkoa wa Kagera, ninawasihi sana wakina mama na wajitokeze kwa wingi kugombea hizi nafasi. Wakina mama tusibaki nyuma, na sisi tugombee hizi nafasi za vijiji, tuwe viongozi wa vijiji, tuwe viongozi wa vitongoji, na twende kwa ajili ya huu uchaguzi ambao uko mbele yetu.
Kikao chetu cha leo ni kama semina fupi kwa viongozi wa Chadema wanaounda wilaya ya Missenyi. Tuna malengo makubwa matatu. La kwanza ni kuhusiana na uchaguzi wa serikali za mitaa unaokuja. Tumekuja kufanya semina kwa viongozi wetu, lakini kwa lengo la kujiandaa kushinda uchaguzi wa serikali za mitaa nchi nzima. Tumejiandaa kikamilifu, lakini tunataka tutoe hamasa ya nguvu kubwa Watanzania kwa umoja wao na wingi wao wajiandikishe kwenye daftari la wapiga kura kwa ajili ya uchaguzi unaokuja. Kila Mtanzania anajua tuna viongozi wa vitongoji, vijiji na mitaa ambao kabisa hawakuwahi kutokana na kura za mwananchi yoyote. Kwa hiyo ni viongozi wa viti maalum kuanzia 2019 mpaka uchaguzi huu ambao tunaenda kuufanya tena. Watanzania kwa pamoja tumekubaliana tukasema no, kwamba ni lazima mwenyekiti wa kitongoji apatikane kwa kura za wananchi, mwenyekiti wa kijiji apatikane kwa kura za wananchi, mwenyekiti wa mtaa apatikane kwa kura za wananchi, sio ateuliwe. Uharamu huo hatutaukubali tena. Ndio maana mimi nawakilisha kanda ya Victoria kuja kuzungumza na watu wa Nkenge, wilaya ya Missenyi, tukaondokane na viongozi wa kuteuliwa. Tunajiandaa kwenda kuchagua viongozi ambao watakidhi haja zetu kwenye mitaa, vijiji na vitongoji. Lakini cha mwisho, tunawaonya watendaji ambao huwa wanaengua wagombea wetu. Na nyinyi kama watu wa media ni watu muhimu sana kwa mujibu wa katiba ya nchi yetu. Tunatoa tahadhari kubwa, hatutaki kusikia kiongozi wetu ameenguliwa kwa kutojua kusoma na kuandika. Sisi Chadema ni wajanja bwana. Kuwa Chadema ni sawa na form 6.
Hatuwezi sisi tukaingiza mgombea wetu akapoteza sifa ya kwamba hajui kusoma na kuandika. Kwa hiyo mimi nawaomba sana watu wa media, zipelekeni taarifa hizi, waambieni serikali ya Chama cha Mapinduzi tunajiandaa kuchukua nchi kuanzia mwezi wa 11 uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Mwakani tunatangaza vita na Samia, Samia must go. Wabunge wake wanatakiwa kuondoka. Tunataka tukachague viongozi kwa ajili ya